Bondia HassanMwakinyo aka Tanzania Ronaldo ametangaza kurejea ulingoni mwezi Desemba mwaka huu. Kumbuka bondia huyu tayari ameshafunguliwa na kamisheni ya ngumi za kulipwa mara baada ya kusamehewa adhabu ambayo alipewa ya kufungiwa mwaka mmoja na kupigwa faini ya milioni 1 kufuatia kutopanda ulingoni katika pambano lililoandaliwa na promotion ya PAF. Sasa yuko huru kwa sasa na ndio maana ameweza kutangaza kwamba atarejea tena ulingoni Mola akijalia mwezi Desemba. Amezungumza hayo alipozungumza na kituo cha Clouds FM kupitia katika kipindi cha Leo Tena.
Kwanza kabisa napenda kushukuru Mwenyezi Mungu kwa kwamba subira niliyokuwa nayo wakati wote, uvumilivu wangu na hekima nilizotumia katika hili jambo kutokana na hatua iliyoanzia mpaka ilipofikia. Napenda kushukuru Mungu kwa kunipa uvumilivu huo na utulivu huo. Lakini binafsi nilitarajia hii taarifa kabla haijatokea, kwa sababu nafikiri nimekuwa kwenye boxing kwa muda mrefu sana na nikaribia miaka 17 sasa ya ngumi nimepigana na hakujawahi kutokea changamoto ya aina yoyote. Kwa hivyo nashukuru kwa uamuzi uliochukuliwa na serikali katika kuliweka hili swala katika usawa, lakini pia kwa ushirikiano ambao umetoka katika pande zote ambao wameridhia haya maamuzi ambayo yametoka katika upande wa serikali. Mipango nilikuwa nayo na mipango bado ipo, na Mwenyezi Mungu akijalia salama, huenda Disemba nikafanya kitu hapa, kwa sababu washabiki wana hamu ya kuniona, muda mrefu hawajaniona, na sasa hivi na vitu vingi vya kuwapa. Kwa hivyo natumai Mwenyezi Mungu akijalia salama, tuko kwenye maridhiano na promoter, kwa maridhiano yetu yakienda kama vile ambavyo ataridhisha kila mtu kati yetu, basi inshallah Disemba tutafanya jambo kubwa. Nafikiri hili ni kwa niaba ya kukata kiu ya washabiki wangu kutokana na hamu waliokuwa nayo kwa kutoniona muda mrefu. Asante sana kaka, tuko pamoja.
Lakini pia bondia HassanMwakinyo amethibitisha kwamba lolote linaweza kutokea kupitia katika ukurasa wake wa Instagram. Ameweka video ikiwa ni promo ya Peak Time Sport Agency ambao wanasimamia na kuandaa mapambano. Na kuandika katika ukurasa huo bondia HassanMwakinyo kwamba lolote linaweza likatokea. Watu mbalimbali wakatoa maoni yao. Kama Saa Nature, Juma Nature akiandika imeisha hiyo. Na Mwarabu Fighter yeye ameandika ndio hakuna kupoa champion, na watu mbalimbali wakimpongeza kwa kile ambacho amekifanya. Kusa nimemwona pia ameandika champion one time na watu mbalimbali. Kwa hiyo ndio hivyo kama alivyoweza kudhibitisha katika kituo cha Clouds FM kwamba mwezi Desemba, yani mwezi wa 12, huenda akawa na pambano, na yeye mwenyewe kupitia katika ukurasa wake wa Instagram ameandika lolote linaweza likatokea. Nini maoni yako kutoka kile ambacho umekisikia? Tujadiliane katika sehemu ya comment hapo chini, lakini pia usisite kusubscribe katika channel ili uweze kupata taarifa nyingi zaidi.
Kwanza kabisa napenda kushukuru Mwenyezi Mungu kwa kwamba subira niliyokuwa nayo wakati wote, uvumilivu wangu na hekima nilizotumia katika hili jambo kutokana na hatua iliyoanzia mpaka ilipofikia. Napenda kushukuru Mungu kwa kunipa uvumilivu huo na utulivu huo. Lakini binafsi nilitarajia hii taarifa kabla haijatokea, kwa sababu nafikiri nimekuwa kwenye boxing kwa muda mrefu sana na nikaribia miaka 17 sasa ya ngumi nimepigana na hakujawahi kutokea changamoto ya aina yoyote. Kwa hivyo nashukuru kwa uamuzi uliochukuliwa na serikali katika kuliweka hili swala katika usawa, lakini pia kwa ushirikiano ambao umetoka katika pande zote ambao wameridhia haya maamuzi ambayo yametoka katika upande wa serikali. Mipango nilikuwa nayo na mipango bado ipo, na Mwenyezi Mungu akijalia salama, huenda Disemba nikafanya kitu hapa, kwa sababu washabiki wana hamu ya kuniona, muda mrefu hawajaniona, na sasa hivi na vitu vingi vya kuwapa. Kwa hivyo natumai Mwenyezi Mungu akijalia salama, tuko kwenye maridhiano na promoter, kwa maridhiano yetu yakienda kama vile ambavyo ataridhisha kila mtu kati yetu, basi inshallah Disemba tutafanya jambo kubwa. Nafikiri hili ni kwa niaba ya kukata kiu ya washabiki wangu kutokana na hamu waliokuwa nayo kwa kutoniona muda mrefu. Asante sana kaka, tuko pamoja.
Tanzania. Na Mwakinyo ni bondia ambaye kwa hapa Tanzania, hata nje ya mipaka Tanzania, amekuwa akitangaza ngumi za kulipwa. Lakini kwa sababu yeye mwenyewe amegundua kwamba alitenda utovu wa nidhamu kwenye tukio ambalo haitakiwa pande kwenye pambano, lakini hakupanda. Tumeona kwa sababu kwa upande wake mwenyewe amekiri kwamba ni kosa na amepiga magoti mbele ya jopo. Tukaona ni busara sasa Tumruhusu aendelee na majukumu yake. Lakini wakati tunamruhusu kwamba aendelee na majukumu yake ya ngumi za kulipwa, Kamisheni ya Ngumi za Kulipwa Tanzania imemwandikia pia Hassan Mwakinyo karipio kali la maandishi kumtaka asirudie kuvunja maadili ya ngumi za kulipwa Tanzania, kwa maana ya kuheshimu mikataba, kuheshimu hata wadau au kuheshimu mazingira yote ambayo tunayaona yana fursa kubwa sana ya kukuza mchezo wetu wa ngumi za kulipwa hapa Tanzania. Kwa hiyo TPBRC tupo macho kwa wakati wote, na hii kumwachia Mwakinyo isitafsirike kama ni udhaifu wa TPBRC, labda TPBRC wamekuwa wanyonge. Hapana, kwa sababu unajua kuna baadhi ya watu watasimama watasema kwamba TPBRC ni commission ambayo pengine wamekuwa waoga au walikuwa wanajaribu tu kwamba kumfungia Mwakinyo, walikuwa wako serious. Najua pengine kutakuwa na maoni kama hayo, lakini kwa maslahi mapana ya commission ya ngumi za kulipwa Tanzania, kwa maslahi ya ngumi, kwa maslahi ya Mwakinyo, tuambie tu wengine ambao wengine watafikiria pengine commission ya ngumi za kulipwa Tanzania tutakuwa tumefanya kitu kwa uoga. Hatujafanya kwa uoga. Kitu ambacho tumekifanya kiko sahihi kabisa na tulikuwa serious kumfungia, lakini kwa nidhamu ambayo ameionyesha. Mtakuwa mnakumbuka Hassan Mwakinyo, tokea tarehe 5 Oktoba tumetoa tamko letu la kumfungia kwa nidhamu ambayo ameionyesha. Kilikuwa ni kipimo cha hata nyewe wanahabari kuamini kwamba Mwakinyo aliamua sasa kushughulisha ubongo wake na kujua kwamba kuna sehemu alikosea, anatakiwa achukue hatua gani, na hatua aliyoichukua inaweza kuwa fundisho pia kwa mabondia wengine kwamba sio kwamba kila mmoja anatakiwa kuja afanye kosa kimakusudi alafu aje kuomba msamaha tutamruhusu kwamba kwa sababu alifanya Mwakinyo. Hapana. Mwakinyo tumempa kama mfano kwamba umegundua hili kosa lako na aliyataka maridhiano, tumefikia maridhiano na tunaenda sasa kwenye hatua nyingine. Hatua nyingine ni sasa karipio ambao nimetoka kulisema kwamba lazima afate miongozo. Sasa tunataka Mwakinyo awe mfano wa kuiga kwa mabondia wengine. Mwakinyo ni bondia mkubwa mwenye jina kubwa, akipita mtaani Mwakinyo kila mmoja anamfahamu, kwa ana mchango mkubwa sana kwenye ngumi zetu za kulipwa. Tunataka sasa Mwakinyo akawe balozi wa mabondia wengine, kwamba akatoe taarifa kwamba TPBRC, kwa maana Commission ya Ngumi za Kulipwa Tanzania, ilikuwa serious kabisa kwenye hilo tukio, lakini kwa sababu yeye alichukua hatua ya msingi ya kuomba msamaha, ndio kitu ambacho kimempunguzia. Lakini wengine lazima afuate kanuni na sheria na taratibu. Commission ya ngumi tuko serious kuhakikisha kwamba tunagundua kwamba tumechelewa sana kufikia mafanikio ambayo tulikuwa tunataka kuyafikia kwa muda mrefu. Kuna wadau ambao wanahitaji kuingia kwenye ngumi. Kama kuna watu ambao watakuwa wanaingiza mambo ambayo watasema watatafsiri kama ni uhuni kwenye ngumi, tafsiri yake wadau au watu ambao wangetaka kuwekeza kwenye ngumi wataona pale kuna watu wahuni. Sasa kwa kupitia commission ya ngumi za kulipwa kwa sasa hivi tunataka twende na misimamo ambayo tutaenda kuionyesha katika matukio mengine ambayo tuenda kuyafanya tofauti tofauti, kwa maana TPBRC, kwamba tunataka twende mbele sasa, kwa sababu imelalamikiwa sana kwamba TPBRC imekaa muda mrefu bila kufanya mambo makubwa. Nadhani mtakuwa mnafahamu kwamba tumezindua kuwepo na tuzo, ni hatua ambazo tumeanza kuzifanya. Sasa mtu kama Tosh Kago ambao tayari wamewekeza pesa, wamewekeza uaminifu juu ya commission, kama kutakuwa na bondia ambaye atainuka kwa sababu tu umekulia mtaani, unaweza kufanya chochote ambacho unajua kwenye ngumi ya kistahili na ukafanya hivyo, hatutasita kuchukua hatua za kinidhamu. Kama ni kukufungia, tutakufungia kama ambavyo tulifanya kwa Mwakinyo, hatukutania, lakini kwa hekima ya kujua yeye ni bondia mkubwa, hawezi kupambana na mamlaka ambayo anatakiwa kuiheshimu, karudi chini na amechukua hiyo hatua ya kuomba msamaha. Na sisi kama Commission ya Ngumi za Kulipwa Tanzania kwa kushirikiana na Baraza la Michezo la Taifa kwa maana BMT, ambao ndio walikuwa sababu kubwa ya walikuwa waratibu wa maridhiano haya, tukasema ni vema tumwache sasa afanye hizo shughuli, na tunaamini kabisa Mwakinyo Itakuwa ni sehemu ya kubadilisha sasa mchezo wa ngumi kinidhamu, kwa sababu tumeona kuna matukio mengine ambayo yalipita huko zamani. Watu watoka wanasema sijui mabondia wanafanya matukio haya, matukio haya. Mwisho wa siku sisi kama kamisheni ya ngumi za kulipwa tuko macho kwa kila tukio ambalo litakuwa linatokea. Tuko macho kufuatilia kwa sababu tuna wadau wengi ambao wako ndani affiliation ya kamisheni ya ngumi za kulipwa Tanzania. Kuna makocha, kuna mabondia wenyewe, kuna marefa na wengine ambao wako humo ndani. Wote tunawaangalia kwa jicho la karibu sana. Wale ambao wataenda kukiuka zile taratibu, basi hatua kali za kisheria zitafuatwa. Kwa hiyo taarifa ni hiyo ambayo nitaka kitoe kwenu kutoka kwenye idara ya habari na masoko, na mimi nikiwa mkuu wa kitengo cha habari na masoko. Hii habari nitaka kuileta kwenu muweze kufahamu kwamba Mwakinyo kuanzia sasa hivi tunatamka kwamba yuko huru sasa kwa mapambano yote, kwa taratibu zote za ambazo zakafanya za kimasumbwi. Sisi tupo radhi kushirikiana naye na tutashirikiana naye na tunamruhusu na tutamtakia kila laheri ili aweze kufanikiwa kwa yale ambayo anayatarajia kuyafanya.